Kuna kamsemo fulani ambacho Waswahili huwa wanautumia sana by the way katika maisha ya kila siku. Unasema kwamba hawala hana talaka, ukimtaka unampata. Umeelewa? Mtu akiwa hawala wako, yani unatoka naye kwenye mahusiano, wala hahitaji umpe talaka. Unaweza kukaa chini ukazungumza naye na mambo yakaisha na mkarudi kama zamani. Hiko ndio kitu ambacho tunaweza tukakisema kwa sasa. Hii ni baada ya star muziki, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize kuweka wazi kwamba anatamani kurudi kwenye mahusiano kwa sababu kuwa single amechoka na anatamani kurudi kwenye sema makoloni yake ya zamani. Na yeye kwa upande wake ameweka makoloni mawili. Koloni la kwanza ni kutoka Uchagani, lakini pia koloni la pili ni kutoka Italia. Tunafahamu Uchagani kule Harmonize alikuwa anatoka na Jacqueline Wolper, lakini pia kwa upande wa Italia alikuwa anatoka na SARAH ambaye walibahatika pia kufunga mpaka ndoa. Sasa Harmonize ameweka hivyo, lakini pia akaweka option pia ya kwamba au aanze upya, yani atafute mtu mpya. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tunafurahi kwa kuwa mwanafamilia wetu, lakini kama bado haujawa mwanafamilia wetu rasmi, basi kitu ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutufuata huko, tunapatikana kama Rick Media TZ kwenye upande wa Instagram, lakini pia kwenye Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno. Lakini pia kwa upande mwingine niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kama unahitaji wa laptop unaweza kacheki Lifeline kupitia Instagram account yao ambayo inapatikana kama lifeline_tz. As I told you kuhusiana na Harmonize, najua unafahamu kwamba Harmonize ameachana na aliyekuwa mpenzi wake ikiwa ni wiki chache tu, by the way hawajafikisha hata mwezi, so since tetesi za wawili hao kuachana zianze kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameachana na aliyekuwa mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Kajala ambaye alikuwa ni mwigizaji wa filamu, kwa kile ambacho kinasemekana kwamba Harmonize alikuwa anataka kumcheat star huyo kwa kutoka na mtoto wake. So hicho kitu hakikumpendeza star huyo wa filamu na akaamua kumtemana na jamaa huyo ambaye kwa sasa hivi Kajala yuko zake Dubai anakula bata na mtoto wake, na mengi yakiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ya hususan kuhusiana na picha ambazo zinasemekana kwamba ni za Harmonize, au sio? Sasa leo ikiwa ni Aprili 18, 2021, Harmonize ameweza kutumia Insta story yake kuweka wazi kwamba kukaa single amechoka, yani hizi wiki chache tu kuwa single yeye amechoka kabisa. Anatamani kuwa kwenye mahusiano na akaweka options mbili, either arudi kwenye mahusiano yake ya nyuma ambayo alishawahi kuwa nayo na akachagua sehemu mbili tu ambazo kwake yeye ndio the best, lakini pia kwa upande mwingine akasema kwamba anatamani aweze kuanza pia ukurasa mpya. So amewapa nafasi mashabiki pia kumchagulia lipi liwe chaguo sahihi kwa upande wake. Nikianza na ujumbe wa kwanza ambao Harmonize ameuposti kupitia kwenye Insta story yake. Harmonize ameposti post yake ya kwanza akasema kwamba I can't keep this single life, aka emoji ya kulia, na akaendelea kuandika kwamba no more, nataka kurudi nyumbani na mkataa kwao mtumwa, nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Italia? Umeona? Ilikuwa ni swali ambalo la kwanza ambalo Harmonize ameliweka. Lakini swali la pili Harmonize akasema nianze ukurasa mpya. Umeelewa? Hapa kwenye posti ya kwanza tunafahamu kwamba Harmonize alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Jacqueline Wolper, ambalo yeye kwake yeye analitem kama vile ni penzi lake la kwanza, kwa sababu tumeanza kumfahamu Harmonize akiexpose mahusiano yake alipoanza kutoka na Jacqueline Wolper, lakini pia baadaye tukaona ameexpose mahusiano yake na alikuwa ni nani baada ya Jacqueline Wolper? Akafata SARAH by the way. Baada ya SARAH tumemuona sasa yupo Kajala akapita naye. So ni mahusiano matatu tu ambayo Harmonize ambayo amekuwa nayo official na kuexpose kwenye mitandao ya kijamii. So kwa upande wake yeye option kubwa ambayo anaiona ni kurudi kwa Wolper au kurudi kwa SARAH. Amewapa watu choice kati ya hizo mbili ipi sahihi, au arudi mahusiano yake ya nyuma. Tunafahamu kwamba Harmonize na Wolper baada ya kuachana kuna tetesi kwamba zilikuwa zinasambaa kwamba wawili hao walikuwa tayari walikuwa wameshaanza kurudiana, lakini ghafla tukaona Harmonize akarudi tena kwa Kajala.
So umeelewa? Ikawa ni maswali mengi sana ambayo watu wako nayo kwamba pengine labda Harmonize atarudi kwa Wolper, kwa sababu katikati hapa kukawa kuna mahusiano mazuri sana kati ya wawili hao. Baada ya Harmonize tu kumlipua Wolper kule Dodoma kwamba alikuwa anataka kutoka na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, ilhali anajua kabisa kwamba anatoka na Harmonize. So alikuwa amekosea sana Wolper na akaamua kumchana live jukwaani, ikiwa ni miaka mingi imepita since wawili hao kuachana. Lakini Harmonize alidai kwamba alikuwa amekasirika kutokana na star huyo kumsema vibaya aliyekuwa mke wake SARAH. So option yako wewe shabiki pia kumchagulia Harmonize ni sehemu ipi itakuwa sahihi sana kwake yeye kuamua kurudi, either kwa Wolper au kwa SARAH. Wewe unapenda arudi kwa nani? Lakini pia kama ni mpya, unatamani Harmonize atoke tena na star yoyote hapa Tanzania au achague tu mtu mwingine wa pembeni? Harmonize japokuwa amesema kwamba official mahusiano yake yalikuwa ni Wolper pamoja na, of course alikuwa ni Wolper, SARAH na Kajala. Lakini pia Harmonize alishawahi kutoka kimapenzi na Mama Zuu ambaye huyu sasa yeye amepata naye hadi mtoto. Umeelewa? Amepata naye hadi mtoto. So unaweza kaona kabisa kwamba ni impact gani ambayo Mama Zuu alikuwa nayo kwenye maisha ya Harmonize pia. So Harmonize anapaswa kumtem pia Mama Zuu kati ya watu ambao anaweza kutoka nao, kwa sababu Mama Zuu amekuwa ni mwanamke ambaye ametoka kwa ushahidi kabisa, yani kwamba mimi nimetoka na mahusiano yako, nimetoka na wewe na mtoto huyu hapa, amempa zawadi ya mtoto. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize baada ya kuachana Kajala, mengi yametokea kwenye mitandao ya kijamii na ikampelekea Harmonize pia kuandika ujumbe mrefu sana akimtaka Kajala waweze kuwa sawa na maisha yaendelee kuliko kupigana vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize aliutambulisha wimbo wake Vibaya ambao alikuwa ameuimba special kwa ajili ya star huyu wa filamu nchini Tanzania kwa kuandika kwamba this one from the bottom of my heart, siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then SARAH, kisha Kajala. Kila mmoja kwa wakati wake, na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangaliage tofauti pekee, naangalia zaidi wa nyakati za furaha tulizopitia. Ndio maana sijawahi kumdharau au kumwongelea vibaya yeyote kati yao. Itoshe kusema naheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu nimewahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi kuvunja upendo tuliotengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hatujui, hakuna aijuae kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K, hapa akimaanisha Kajala, ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni nani zaidi kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yeyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kuelezea elezea sana ilikuwaje ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia ninashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Umeelewa? Huo ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize ambao umeandika siku 6 zilizopita kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na aliyekuwa mpenzi wake Kajala. So uwanja ni wa kwako kuchagua kati ya Kajala na kati ya SARAH pamoja na Wolper. Wewe ungependa Harmonize arudi kwa nani? You can drop your comment hapa chini, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.